Kuzini mtu yumo, kwenye kushirikisha yeye yumo, yani asrafu, wamepindukia mpaka, yani ala anfusihim, juu ya nafsi zao. Waambie waja wote Muhammad, la taqnatu min rahmatillah, msikate tamaa katika kuzipata rehma za Mwenyezi Mungu. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, hakika Mwenyezi Mungu yeye kwa hakika ana uwezo kusamehe madhambi yote. Innahu huwal ghafurur rahim, hakika yeye ni msamehevu tena aliyemrehemevu kwa waja wake. Na katika aya hii nambari 6 tena nakuja hapa kwenye sura hii ya Sharh, inna ma'al usri yusra, hakika pamoja na uzito kuna wepesi. Ai yani inna ma'a dhalika al-usri al-madhkur sabiqan, hakika pamoja na uzito uliotajwa katika aya imetangulia nyuma nambari 5, aya nambari 5, fa inna ma'al usri yusra, akarejesha tena Mwenyezi Mungu inna ma'al usri yusra, yani inna ma'a dhalika al-usri al-madhkuri sabiqan, hakika pamoja na uzito uliotajwa kitambo nyuma, yusra, mimi nakuthibitishia tena kwa mara nyingine kwamba kuna wepesi unakuja mbele. Wa inna ma'a dhiqi farajan, na weka kwenye imani yako pamoja na dhiki kuna faraja inakuja, ufumbuzi unakuja. Hata kama unajiona uko katika hali ngumu namna gani ya maisha, usiseme kwamba tena sasa hakuna dalili yoyote ya kupata maisha, sisi tumeshangamia. Hapana, dhambi kubwa sana hizo. Wewe sema, pengine ukiamka asubuhi utaamka vyengine na watu wote watastaajabu. Umesahau kwamba duniani watu hufuatia gunia la chokaa wakifikiria unga ngano na mchele sukari. Usahau. Halafu matokeo baadaye yakawaje? Haikuendelea tena kwamba watu wanafuatia chokaa tu na foleni tu, jiwe langu hilo, jiwe langu hilo. Haikuendelea tena, na watu walifika pahala pa kukata tamaa, pa kuvunjika moyo. Saa 8 za usiku watu wanaishi mabekari, usingizi umewaruka, na wanasogea, wanasota, wanasota. Hata akifika mlangoni, zamu yake kuingia ndani, anaambiwa mpira umekwisha, nenda zako nyumbani. Na kesha kesha usiku kucha. Je, nini imekuwa baadaye? Baadaye ni kwamba inna ma'al usri yusra, hakika pamoja na uzito kuna wepesi unakuja. Weka ndani ya moyo wako uzito wa namna